Na mipaka nchini IEBC imekutana na wagombea wa uchaguzi mdogo wa wadi ya Malava kwa kikao cha kuhamasisha na kuwaelimisha kuhusu taratibu za uchaguzi huo hadi siku ya kupiga kura. Shughuli hiyo imeandaliwa kwa lengo la kuhakikisha kwamba wagombea wote wanaelewa kanuni, ratiba na majukumu yao katika kipindi cha kampeni na siku ya uchaguzi. Afisa mkuu wa IEBC Joseph Ayata ndiye ameongoza kikao hicho, akisisitiza umuhimu wa kuzingatia sheria na kudumisha amani. Miongoni mwa wagombea waliohudhuria ni Seth Panyako anayewania kwa tiketi ya chama cha DAPK pamoja na wagombea wengine kutoka vyama mbalimbali. Kwa sasa wacha tuvuke moja kwa moja tuungane naye mwandishi wetu Violet Auma ambaye yupo katika eneo bunge la Malava, tujuze kwa kina zaidi. Violet.
Zangu Kirobi, kama ulivyosema, tuko katika eneo bunge la Malava na kwa sasa hivi ni shughuli ambayo inaendelea kwa sasa kuweza tu kuhamasisha wale ambao ni wagombea mbalimbali wa kiti cha ubunge hapa Malava katika chaguzi zinazotarajiwa tarehe 24, tarehe 27 kunradhi, Novemba, ambapo tunatarajia kuwepo na kinyang'anyiro hapa na kuweza kumchagua kiongozi ama mbunge wa Malava. Hapa niko na mmoja ambaye ni wagombea wa chama cha DAPK ambaye ataweza kuzungumza nasi, Seth Panyako, tueleze shughuli ya leo inavyoendelea na matarajio yake katika hii shughuli nzima. Songa kidogo, tuanze kwa majina.
Asante sana. Mimi najulikana kama Seth Panyako. Mimi ni mgombea kiti ya ubunge katika eneo hili la Malava, na hivi leo tumekuwa na uhamasisho ambao umefanywa na shirika la kusimamia uchaguzi hapa Kenya, IEBC, na anasema kwamba shughuli hii imeendeshwa vizuri sana. Tumekuwa na wakati mzuri, tumeuliza maswali yamejibiwa kikamilifu, na ya mengine hawezi wakajibu, labda mengine tuliuliza yalikuwa labda hata wakijaribu kujibu au hata kupata suluhu. Mambo ambayo yamezungumziwa ni kulingana na kama uchaguzi uliopita, kwa sababu mimi nilikuwa na shida kubwa sana. Wale wa kusimamia kura yangu wanaitwa agents walikuwa wanafukuzwa, wengine wanapikwa mapanga, wanapikwa mashoka, na uchaguzi huo ukaenda vile ulivyoenda, haukuenda kulingana na uamuzi wa wananchi. Wananchi waliamua mimi niwe mbunge, lakini ule alienda bunge sio yule ambaye alikuwa ameamuliwa na wananchi. Kwa hivyo wakati huu tumewaambia kwamba tungependa hakikisho kwamba hawa wananchi wa Malava wakipiga kura wakati huu, yule watakayemchagua ndio yule atakayeenda katika bunge. Na ningependa kutoa onyo kwa waziri mkuu wa mawaziri Bwana Mudavadi kwamba tunajua ile kitu anajaribu kufanya, kwamba vile aliharibu uchaguzi wao mdogo wa chama cha UDA ndio vile amepanga kuharibu huu uchaguzi. Tumejua mambo yote anafanya, anajaribu kufanya, lakini sisi tunamwambia kwamba raundi hii Malava sio mahali pa kuchezea.
Labda ni masuala ambayo umeweza kujadili ama kuwasilisha katika tume ya IEBC.
Ya baadhi ya hao maswali tumeshauliza hapa na tumesema kwamba IEBC imetuhakikishia kwamba wameweka mikakati ya kuhakikisha kwamba haki za wakazi wa Malava na wale ambao wanagombea viti inazingatiwa. Kama ni mimi nitaibuka mshindi, iwe hivyo, kama ni mwenzangu iwe hivyo, lakini iwe ni kwamba huo ndio uamuzi wa watu wa Malava, isio ni uamuzi wa Mudavadi. Na tunamwambia Mudavadi apeleke mchezo mbali, akiuleta hapa Malava atajua Malava si mahali pa mchezo.
Sawa sawa, Mheshimiwa, nashukuru sana. Vile vile nitaweza kuzungumza na afisa ambaye anasimamia uchaguzi hapa IEBC kuweza kuzungumza nasi, kwa sababu ni IEBC ambao wameweza kusimamia shughuli nzima ambayo wameweza kukutana na wagombea mbalimbali. Labda pengine kidogo nitaweza kuzungumza na baadhi ya wagombea hapa, lakini kwa sasa hivi nikipiga darubini yangu ni kama wengine wameweza kutoka, lakini nitaweza kuzungumza nao niweze kujua nao upande wao walikuwa na malalamishi yepi. Lakini vile nilivyosema ni zoezi ambalo limeweza kusimamiwa na tume ya IEBC. Wacha tuweze kuzungumza na afisa ambaye anasimamia shughuli hii, tueleze kwako shughuli ya leo ilikuwa ni kuhusu nini haswa, maana tumeambiwa kwamba ni kuhamasisha tu wale ambao ni wagombea. Tueleze kwa kiduchu.
Siku ya leo nilikuwa na kwa majina naitwa Salim Abdalla Salim.
Adokeza kwa majina.
Mimi ndio returning officer Malava. Siku ya leo niliita wanasiasa ambao wanataka kusimama kwa kiti ya Malava ili tujuane, tuelezane kitu ambao wanafaa kufanya ili tarehe 8 na tarehe 9 wajisajili kama wasimamizi wa ubunge, eneo bunge wa Malava. Yes.
Hii leo tunazungumzia ni wangapi ambao wameweza kufika katika shughuli hii?
Leo ni wagombea wanne ndio wamefika, wengine wameweza kutuma agents wao kama watu wa sita hivi. Ndio.
Baadhi ya masuala ambayo yameweza kuibuka katika mkutano huu, najua kwamba hata kama mlikuwa mjuane, lakini kuna masuala ambayo labda pengine wameweza kuwasilisha kwa tume ya IEBC ni kama yepi?
Walikuwa na changamoto kidogo kuhusu mambo za agents, wakisema agents wao walifukuzwa wakati wa general election, na ni kwa sasa nimewaambia kuwa yote yatatekelezwa vizuri, hakuna agent ambaye atafukuzwa. Tutafanya kazi na tutajaribu kufanya free and fair elections come 2027, I mean 2025, next month.
2027.
27th, yes, sure.
Okay. So ujumbe wako kwa wakazi wa Malava na vile vile wagombea ambao labda pengine wengine hawakuweza kufika tunapojiandaa katika chaguzi ndogo.
Tafadhalini tunaomba amani wakati wa campaigns. Wafanye campaigns kwa njia ya amani na wakisha sign code of conduct, tafadhali waheshimu code of conduct. Hili ndio jambo naweza kueleza. Na wananchi pia tafadhali mjitokeze siku ya kupiga kura tarehe 27. Mchague kiongozi ambaye mnampenda, ambaye mnamtaka. Ndio.
Nashukuru sana kwa muda wako, asante sana. Huyo amekuwa ni returning officer hapa katika eneo bunge la Malava akizungumza nasi kuhusiana na shughuli ya leo ambayo imekuwa ikiendelea kwa sasa, imeweza kutamatika. Nitaweza kuongea na baadhi tu ambao ni wagombea ambao pia wanatafuta kiti cha Malava, tuweze kuzungumza nao kauli zao ni zipi haswa. Lakini labda pengine kabla sijarudisha kwako Kirobi, hapa katika eneo bunge, hapa katika kaunti ya Kakamega kunradhi, kuna chaguzi mbili ambazo zinatarajiwa, chaguzi ndogo mbili, ikiwa ni hapa Malava na vile vile Kisa Mashariki. Kisa Mashariki hiyo jana tuliweza tu kuzungumza na mmoja ambaye ni wa mgombea, alikuwa wa chama cha ODM, sasa hivi ameweza kuvuka katika chama cha DAPK, na huenda chama cha ODM kikakosa kuwa na mgombea katika chaguzi ndogo za Kisa Mashariki, lakini ni kitu ambacho tutaweza kufuatilia kwa sababu mgombea ambaye alikuwa wa ODM ambaye ni Ibrahim Ayo aliweza kuondoka na hivyo basi akarejea katika chama cha DAPK ambapo tayari alikuwa amepata cheti cha kugombea kiti hicho. Wote hizo chaguzi zote mbili ziliwezwa kuachwa wazi kufuatia vifo vya wale ambao walikuwa wanashikilia mwakilishi wadi aliyeuawa huko eneo bunge, wadi ya Kisa Mashariki kunradhi, na aliyeuawa, na hapa Malava kifo cha aliyekuwa mbunge hapa Malulu Injendi kilichoacha wazi mapema mwaka huu. Narudisha kwako studioni Kirobi.